Leo ndani ya Esta TV tunamzungumzia mwanasiasa mahiri nguli hapa nchini Tanzania aliyekuwa waziri mkuu wa Tanzania baada ya Edward Ngoyai Lowassa kuachia nafasi hiyo ama kujiuzuru nafasi hiyo, ambaye alikaimu nafasi hiyo Mheshimiwa Peter Kayanza Peter Pinda. Mtazamaji, karibu tuwe sote.
Mizengo Kayanza Peter Pinda alizaliwa tarehe 12 Agasti mwaka 1948. Ni mwanasiasa hapa nchini Tanzania. Katika maisha yake pamoja na nafasi ya elimu na utendaji kazi wake, Mizengo Peter Kayanza Pinda alizaliwa Mpanda vijijini katika mkoa wa Rukwa kama mtoto wa kwanza wa mkulima maskini. Alisoma hadi kutunukiwa shahada ya sheria kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mnamo mwaka 1974. Mwaka huo huo alijiunga na utumishi wa serikali kama wakili wa serikali katika Wizara ya Katiba na Sheria. Mwaka 1978 akahamia Ofisi ya Usalama wa Raia kwenye Ikulu ya Rais chini ya aliyekuwa Rais wa kwanza wa Tanzania Mheshimiwa hayati Julius Nyerere. Baada ya hapo alikuwa chini ya Rais wa pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Ali Hassan Mwinyi. Kuanzia mwaka 1982 akaendelea kuwa katibu mnyeka msaidizi wa rais hadi mwaka 1992. Tangu mwaka 1996 hadi mwaka 2000 akawa katibu wa baraza la mawaziri. Aliingia bungeni mwaka 2000 kama mbunge wa Mpanda Mashariki mkoani Rukwa. Akawa naibu waziri katika ofisi ya waziri mkuu kwa tawala za mikoa na serikali za mitaa. Mwaka 2006 akapandishwa cheo kuwa waziri kamili. Baada ya kujiuzulu kwa waziri mkuu Edward Ngoyai Lowassa, Pinda aliteuliwa na Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete na kuthibitishwa na bunge kwa kura 279 za ndio katika jumla ya kura 283 zilizopigwa. Baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2010 aliendelea kuwa na wadhifa huo. Mwaka 2015 alikuwa ni mmoja kati ya makada 38 wa Chama cha Mapinduzi ambao walichukua fomu ya kuomba kuwakilisha chama chake katika kinyang'anyiro cha urais katika uchaguzi mkuu uliotarajiwa kufanyika nchini Tanzania mwishoni mwa mwaka 2015. Pia Mheshimiwa Peter Kayanza Pinda alikuwa ni mmoja kati ya vigogo walioondolewa kwenye mchakato huo katika hatua za awali za kuwania nafasi ya urais. Moja kati ya sifa alizokuwa nazo Mizengo Peter Kayanza Pinda, alikuwa tofauti na viongozi wengine ambao baada ya kushindwa kuchukua nafasi hiyo waliamua kujiudhuru na kuamua kuhamia chama kingine ili kuweza kupata nafasi hiyo. Lakini kwa Mheshimiwa Pinda ilikuwa tofauti. Pamoja na kutolewa katika nafasi hiyo, lakini bado alikuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi bila kuhangaika wala kwenda katika chama chochote cha upinzani. Mtazamaji wa Esta TV, hadi kufikia hapo katika historia ya aliyekuwa waziri mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Peter Kayanza Peter Pinda ambaye kwa sasa ni mstaafu. Mwandaaji na msimuliaji wa historia hii, jina langu ni Astrida Samuel. Kama ndo mara ya kwanza kutembelea chaneli yetu, subscribe kisha gonga alama kengele ili kuweza kupata taarifa zetu.